Nilipita mkoa mmoja nikakuta wamegawana fedha za miradi zaidi ya milioni 300 wamelipana posho. Nikamwambia waziri, hao fyeka wote, wilaya ile ianze upya, kila mmoja aliyehusika fyeka. Wengine nikakuta kwenye wilaya moja wamegawana fedha za mradi, waliposikia ziara naelekea pale kwao wakarejesha. Nikasema hata warejeshe haitoshi, fyeka. Hatuwezi tukawa tunafanya utaratibu wa kuviziana kwamba wasipotuona tuwaibie, wakituona turejeshe. Hilo halikubaliki. Sasa na hapa kwenu nimeona hawa walioiba mbolea, nimeambiwa wamerudisha fedha hizo. Hawa wa AMCOS wamerejesha fedha, naambiwa na kesi iko mahakamani, wanaenda kwenye kesi huku wakiwa bado viongozi ili watuibie tena. Mrajisi yuko wapi? Mrajisi yuko wapi? Kwa nini watu walioiba na imethibitika na hiyo fedha wakairudisha, kwa nini mmewaacha waendelee kuwa ofisini?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa nini mmewaachia?
Hapana, hatujawachia, tumewaondoa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wanaenda kufuatilia masuala ya kesi wakiwa na hapa sijaja kutembea na taarifa zote hizi. Kwa nini mmewaacha waendelee kuwa? Mheshimiwa Waziri, simamia na ukiendelea kuleta habari hiyo tutajua dili hilo mliloiba wote mmeshiriki hapo. Mheshimiwa Waziri, fuatilia hawa watu. Hawa watu wasikae wiki nzima ofisini. Wezi wanakaaje ofisini? Mnaachaje watu walioiba waendelee kuwa ofisini? Mnasema hatua iliyochukuliwa fedha zimerudishwa. Wameiba ndio, fedha zimerudishwa. Tusingewaona wangerudishaje? Sitaki kuongelea zaidi kwa sababu liko mahakamani, lakini hawa hawastahili kuwa ofisini. Mheshimiwa Waziri, waondoeni haraka.